Ni klabu kubwa, ina maana kama wameona Pinpin hafai kwao, sisi mashabiki ni nani tukatae? Hatuwezi kukataa kwa sababu tunataka chenye ubora zaidi ya kile. Ushaelewa? Tunataka chenye ubora zaidi ya kile. Na maana kama amemwona Pinpin hafai, basi kuna mbadala wake ambaye anakuja zaidi ya Pinpin, kwa sababu wameshapita magolikipa wengi wengi na wakafanya makubwa zaidi ambayo ameyafanya Pinpin Camara. Japo kweli Pinpin kuna vitu ametufanyia msimu ulioisha, lakini haimaanishi kwamba ndo ang'ang'ane abaki hapo hapo Simba. Kama viongozi au na kocha wetu wameona kwamba Pinpin hafai, hastahili tena kuwa Simba, basi kuna mbadala wake ambaye yuko njiani anakuja zaidi ya Camara. Sio tumeelewana?
Nakuelewa.
Sasa tuwe na huzuni ya nini? Wamepita wangapi? Wamepita wachezaji wenye viwango, wachezaji mastaa kweli kweli. Wamepita na wameiacha Simba. Na Pinpin hata kama angecheza misimu 10, lakini lazima angeondoka Simba.
Lakini ukiangalia takwimu za kipa wenu Kasari pamoja na Pinpin Camara, ni kama Camara kamwasha mbali sana Kasari. Huoni kama ni hatari kuachwa kwa muda huu mkiwa bado hamjapata mtu sahihi?
Hiyo haina mjadala. Yaani hiyo haipingiki kwamba Kaisari na Camara ni vitu viwili tofauti. Hiyo haipingiki. Lakini tukirudi nyuma, uongozi wa Simba Sports Club wanajua, sio kwamba hilo hawajaliona. Tuna viongozi makiniki ambao wanajua Camara na Kaisari hawaendani, wala Kaisari hawezi kuingia credit za Pinpin Camara. Hilo wameliona. Ina maana kama wameliona na wameamua kumwachia Pinpin Camara, ujue kuna mbadala atakuja zaidi ya Camara alivyofanya makubwa, atakuja kufanya makubwa zaidi.
Kwa hiyo unaamini kuna mchezaji mwingine ambaye anakuja?
Mimi naamini kwanza tuna kikosi kizuri, hata huyo Kaisari mwenyewe msimu huu hajapata tabu sana golini, kwa sababu tuna fullback zetu hapa nyuma ambazo mpaka uzifikie umefanya kazi. Kwa sasa hivi sisi hatuangalii sana kipa, tunaangalia usajili wetu unavyoenda na tunaangalia kikosi chetu mpaka umfikie huyo Kaisari umefanya kazi. Kwa hiyo Kaisari yeye hata akisalia msimu huu atakuwa hana kazi kubwa. Mpaka umfikie kipa, ina maana wewe una kikosi kibovu mbele. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sisi kweli tulimpenda Pinpin Camara, ni kipa mzuri ambaye amefanya makubwa sana. Ni kipa ambaye msimu ulioisha aliinuka kidedea katika makipa ambao walishawahi kupita Simba Sports Club. Lakini pia haituhuzunishi kwa sababu bado tuna uwezo wa kusajili mwingine zaidi ya yeye.
Kwa hiyo unatamani abakie au aondoke? Wewe binafsi yako ni kwamba umechukulia kawaida au vyovyote vile itakavyokuwa?
Mimi nimechukulia kawaida kama nilivyokuambia. Simba ni klabu kubwa. Haiangalii mtu kafanya nini, kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vikubwa zaidi ya yeye alichokifanya. Pinpin Camara hata tukisema abaki, bado hatocheza Simba miaka yote. Lazima ataondoka, na kama ataondoka atakuja nani wakuja kukava nafasi yake? Usajili wa Kaisari sio mzuri sana uliofanyika, sio kipa mzuri wala sio kipa mbaya, kwa sababu pia aliondoka na clean sheet za kutosha msimu ulioisha, pia hajaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu kwamba huyu Kaisari sio kipa mzuri, ana vitu ambavyo amefanya. Na huyu Kaisari alivyokuja, mbona alikuwa mwepesi? Unajua klabu ya Simba ni klabu ambayo mchezaji akiingia atakuwa na uhuru na furaha. Kiwango cha Kaisari kinaonekana sio kizuri kwa sababu uzito wa Kaisari umeongezeka. Lakini sio kipa mbaya wa kusema huyu hasiye hawezi. Tulimuona kwa jicho hilo na tukasema tumepata kipa. Kwa nini leo? Kwa sababu kaja pale kaongezeka uzito, hata kuruka kwake ni shida, lakini sio kipa mbaya wa kusema huyu hafai.
Unahisi ni kwa nini ameongezeka uzito? Kwamba pale Simba hamna management ambayo wanakaa chini na wachezaji wao waka, maana tunavyoamini kwenye timu kubwa kama Simba lazima kutakuwa na madaktari, kutakuwa watu wa afya, watu wa lishe, kwamba wale watu wanashindwa ku manage mchezaji asifikie kwenye uzito ule ambao amefikia huyo mchezaji wenu. Sasa
Nikwambie kitu, unaweza ukamuona mtu kaja kivingine na kabadilika kawa vingine. Kwenye maisha hamna kitu kizuri kama kuridhika. Mnaweza mkamtekea kila sehemu, ale vizuri, ale vile kwa kipimo, afanye mazoezi vizuri, lakini ule moyo tu ukishakuwa umeridhika, aisee, utanenepa tu.
Au ndio bata nyingi sana kwa watoto wa vitambaa huko nini?
Hakuna klabu nzuri. Viongozi wetu sisi sio wale wa banabana hivi, hawana roho mbaya. Uongozi wa Simba, yani ukiingia kwenye klabu ya Simba ujue utakuwa tofauti, na sio Kaisari tu. Ateba mwenyewe alikujaje baadaye akazidi uzito akanenepa. Umeshanielewa vizuri?
Kwamba Simba ni klabu ambayo inathamini sana wachezaji, wakifika pale wanakuwa free, yani sio wakubanwa bana, sio kunyanyaswa nyanyaswa, wanapata mishahara yao kwa wakati, hawabaniwi. Kwa hiyo unajikuta mtu anaona kumbe hapa ni kama nyumbani, anaridhika, anajikuta tukiachana na kumaintainiwa, lakini ananenepa.
Kwa hiyo mimi naona kama hiyo ni kama haiko vizuri, kwa sababu unapomwacha mchezaji free ni kama unamtengenezea mazingira ya kurelax na kiwango kinaweza kikashuka. Ndio maana kuna kipindi Mpanzu hapa kila mtu alikuwa anaongea kiwango chake kimeshuka kutokana na ilikuwa inaonekana ni mtu wa bata anaenda huku na huku. Huoni kama ichukuliwe hatua kwa viongozi wa Simba kuwa manage wachezaji?
Hiyo sio kwa Simba tu. Ukisema wachezaji wanakula bata, baba baba baba, kuna wachezaji kuna wachezaji wanakula bata, yani hawachagui bata hilo wakalilie wapi.
Wapi hao?
Wanakula bata mpaka wanakutana na watu ambao wale changanyikeni. Ushawajua changanyikeni?
Hao wachezaji wa Simba unazungumzia.
Sio wa Simba. Mbona wachezaji wa Simba wanalimitiwa vizuri tu? Kuna wachezaji wanakula bata kweli kweli, tunawaona na kuna sometimes tuko nao. Kwa hiyo ukisema wachezaji wa Simba wanakula bata, hakuna wachezaji ambao wanalimitiwa kwenye masuala ya starehe kama wa Simba.
Haya, turudi kwa mchezaji mwingine ambaye amepewa thank you. Anaonekana kama amekliki mwishoni, lakini bahati mbaya naye tumeshangaa amekula thank you. Unahisi kweli ni wakati sahihi kwa Mutale kuaga kwa kipindi hichi, ikiwa alishaanza kuonyesha performance kubwa?
Mutale, Joshua Budo Mutale. Kwani huyu Mutale si alishaondoka muda tu, nafasi yake labda hakutangazwa tu, lakini katika kikosi cha Simba alikuwa hayupo tena. Na maana kwa sababu huu ni msimu wa dirisha kubwa, wale wachezaji ambao walishaondoka, walishakuwa wameondolewa katika system ya Simba ndio wanapewa thank you. Lakini Mutale yeye alishapewa thank you siku nyingi sana.
Na mliumia na Simba na mbadala wake haupo mpaka sasa hivi.
Ndio maana sio kweli. Na ndio maana nikakwambiaje? Mimi ni mshabiki tu, lakini pale tuna kocha ambaye anajua na anaweza kumsoma mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kocha kama kamuona Mutale yeye hana nafasi tena pale ya kucheza na kiwango chake akimridhishi, mimi ni nani nibishe? Au uongozi wa Simba ni nani wabishe? Na kati Steve Barker anajua mchezaji yupi akae katika nafasi gani, mchezaji yupi acheze hapa. Yeye anaona, ana jicho la kuona, tofauti na mimi mshabiki. Mimi nitakuwa na mapenzi tu na Pinpin Camara, lakini Pinpin Camara sikapewa thank you. Ina maana kocha kaona kwamba kuna mbadala wa Pinpin Camara ambaye anaweza kurecover nafasi hii zaidi ya yeye. Sisi tunachotaka ni kikosi kizuri, tunachotaka ni wachezaji wazuri, tunachotaka msimu huu timu yetu iwe akitoka mtu kaingia mtu, ndio tunachotaka kikubwa. Hatuangalii nani kaachwa nani kabakishwa, bora tu wasituachie wachezaji vimeo.
Anasikia kwa tayari miruzi imeanza, inaonekana viongozi pamoja na Steven Barker kama wanaingia sintofahamu kwa Neo Maema. Mchezaji anatakiwa na kocha, viongozi wanataka aondoke. Je, Neo Maema huoni kama ni mchezaji ambaye angewasaidia NBC msimu unaokuja?
Sisi hatuna mchezaji mbaya kwenye kikosi chetu, ila performance ya mchezaji akipata, kukitokea mchezaji mwingine ana performance kubwa zaidi ya Neo Maema, tunamtaka. Sisi hatutaki kung'ang'ania mchezaji, tumng'ang'anie tu. Wachezaji wapo wengi wazuri. Kama atatokea mwenye performance nzuri zaidi ya Neo Maema, watuletee. Mwenye performance nzuri zaidi ya Innocent Loemba, watuletee. Sisi hatung'ang'anii wachezaji. Tunachotaka sisi msimu huu ni kikosi kiwe kizuri. Hatutaki ubabaifu. Umeshanielewa? Hatutaki ubabaifu sisi. Muda wa kucheza mpira wachezaji wawe wajue kwamba wamefuata nini Simba, na viongozi wetu wawaeleze wachezaji ambao wanawasajili, hii Simba ni timu ya namna gani, ina ukubwa kiasi gani, ina mashabiki namna gani, ina watu namna gani, ili wachezaji mtu akija pale ajue kwamba mimi nachezea katika klabu kubwa ambayo ina watu zaidi ya yeye pale uwanjani, ina watu zaidi ya mamilioni huko nyuma mashabiki. Tunaitegemea hiyo Simba Sports Club, tunawategemea wachezaji ambao watuletee matokeo mazuri, tuwe na msimu bora zaidi ya misimu yote ambao haujawahi kutokea.
Na mlikuwa na mchezo wenu mwingine yule Nabi Kamara, alivyokuja aliimbwa sana. Hiyo tunakumbuka pale dabi pale, aliweka vitu vya maana sana. Kafika Steven Barker mpaka sasa hivi hatuelewi na ameshapewa thank you. Na yeye ni mchezaji kweli wa kupewa thank you yule? Player wa maana kabisa, mguu wa kushoto kama Messi.
Wewe kama Steve Barker kaongea bwana, sisi washabiki tuongee nini? Nishakwambia kocha anaona zaidi. Anajua, Steve Barker anajua. Kaja katika muda mfupi, lakini umeona timu yetu ilivyokuwa.
Hakuna mchezaji ambaye alikuwa anawekwa benchi. Wachezaji asilimia yote walikuwa wanawapa nafasi wacheze. Wachezaji washindwe wenyewe, sio wazaa wala sio wao wageni ambao wanaichezea katika klabu yetu. Kwa hiyo Steve Barker yeye anaona na anajua nani wa kwenda naye na nani ambaye huyu hafai kwenda naye katika safari yangu. Mimi na imani na Steve Barker. Anachosema yeye ujue anaona zaidi. Ni kocha mzuri na ni kocha ambaye pia alikuwa ni mchezaji. Kwa hiyo anajua hii timu ili iende vizuri nimpunguze nani, nimuongeze nani. Aache katika nafasi yake kocha achague wachezaji.
Sasa hivi umesikia kwa wenzio wameweka bilioni 10 za usajili au wana Simba ni mna kama hao hamsikii chochote? Wameweka bilioni 10 kuchukua wachezaji. Wana Simba ndo kwanza mnahangaika na uzinduzi wa jezi.
Kwanza wewe usajili wa msimu huu umeuona? Kila mtu anasajili kimya kimya.
Wakati Simba vitu viko wazi kabisa vinaonekana.
Wewe umemwona nani zaidi ya mchezaji mmoja tu, na sijui watu wameenda kumfukunywa wapi ndio wanajua tumemsajili mwenye ushahidi. Wengine wanajua, mnajua sisi tumesajili nani? Wao wafanye mambo yao na sisi tufanye mambo yetu. Tusiingiliane kwenye idara ya usajili, kwa sababu kwanza wana tabia moja. Wakijua Simba anaenda kusajili sehemu fulani wanataka. Wamemuona kocha wetu tumemtoa South Africa, wameenda kuchukua kocha kule kule South Africa.
Lakini sasa wameangalia kwenye ubora zaidi.
Miaka yote ubora walikuwa hawaoni kwamba South Africa ni makocha wazuri.
Kwani wana Simba hamjawahi kuwaiga Yanga kwenye chochote?
Hatuna historia hiyo, wenyewe wanatujua. Mchezaji tunaomtaka sisi, ujue na wao wataenda wakamfuatilie, wamchunguze, na ikiwezekana watie fitna. Wakishindwa fitna, mchezaji wetu ni mzuri mwenye kiwango kikubwa, mpaka akifika hapa akishatua, ujue wameshamaliza huko huko, performance yake inakuwa ngumu.
Turudi nyuma kwanza. Kipindi kile cha Aziz Ki anatakiwa na wa kwanza sinasikia walikuwa wameanza Yanga. Baada ya kutaka Yanga kumtaka Aziz Ki, nasikia Simba na nyinyi mkaingia. Sasa si ndio mule mule tu mnaigana. Nyinyi mapacha nyinyi kuigana ni kawaida yenu kila siku tunalijua.
Hayo ni maneno yasiyosadikika. Hayo hayasadikiki. Kama wao wamtaka mchezaji na sisi tunamtaka. Ukiona hivyo sisi tulishatia mkono wetu. Isiwe dhahiri labda kwa siri, na wao wakaona ngoja tuende pale. Ushaelewa?
Nakuelewa.
Tunawajua, lakini safari hii kila mtu anasajili kimya kimya kwa sababu sisi tumeshawagundua. Sisi tunaongoza kwa kusajili wachezaji wenye viwango vizuri. Tunaongoza na mchezaji, ukitaka kuliamini hilo, mwangalie Steven Mukwala. Hapa alikuwa ana struggle, ana mara wanasema ustreka eleweki, mara hivi. Wachezaji ambao wametoka Simba wengi, asilimia kubwa wameenda kwenye timu nyingine, wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri.
Lakini wanasema Simba mnaua vipaji. So alitoka kule kafunga magoli mengi, kaja Simba huyo kakaa mbao ndefu, na sasa hivi huyo tunasikia anataka kurudi Singida. Uone kama wana Simba pia mnaongoza kwa kuua vipaji vya wachezaji.
Yule kipaji kakiua mwenyewe, ni mkosefu wa nidhamu. Na ukicheza timu kubwa kama Simba, unatakiwa kwanza nidhamu iwe mbele. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndio kipaji chake alikiua. Hatuwezi kumng'ang'ania mchezaji mmoja ambaye labda ana performance nzuri atuharibie wachezaji 10 nyuma. Haiwezekani. Na ndio maana tukamweka wapi? Benchi, ajue utofauti wa kucheza nini timu nyingine na utofauti wa kuichezea Simba. Simba ni timu kubwa, sisi hatuangalii mchezaji awe anacheza vizuri au vipi, lakini akija Simba ajue katika klabu kubwa imebebwa na watu wengi, imebebwa na maono ya watu ambao wengi wanapenda mpira, vijana ambao wanatamani kuichezea Simba. Kwa hiyo isitokee mchezaji mmoja akaja Simba ili kutuharibia wachezaji wengine kwa ukosefu wa nidhamu. Utawekwa benchi, hatuangalii.
Mlikuwa mnasema Nizamu atachukua ya nani Shomari Kapombe kipindi anasajiliwa. Tulikuwa tunawasa jamani, huyu mtu Nizamu mbovu. Mlikuwa nasema oh, atachukua Shomari Kapombe sijui ya nani ya Chama. Je, hiyo Nizamu mbona hajachukua mpaka sasa hivi?
Ni ukosefu tu mwenyewe wa maarifa. Lakini angeng'ang'ana pale Simba angepata nidhamu na angekuwa na CV nzuri, angeingia popote. Sasa we kutoka ulikotoka ukaleta kwenye klabu kubwa afu ukarudishwa kule, huoni kama kuna vitu umejikosesha? Tungetegemea akitoka Simba aende katika kucheza vilabu vingine vya nje, sio tena arudi tena hapa hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kutokana na nidhamu yake mbovu, kuna vitu kajikosesha. Hakuna klabu yoyote duniani inayotaka mchezaji ambaye hana nidhamu.
Wana Simba nyinyi ndio mnataka.
Hapana, sio kweli. Sisi hatuangalii bwana. Hatuangalii, yani hata wewe unachezaje, hata kama uwe unafunga na mgongo, sisi hatukutaki.
Kama una nidhamu.
Kama una nidhamu huwezi kukaa kwenye klabu kubwa kama Simba.
Sasa mimi ile kauli je ilinishtua. Hivi Feti, hivi unachukuliaje mtu unamwambia kabisa huyu nizamu yake mbovu. Nyinyi mnasema nizamu atachukua ya Mzamiru. Nizamu sijui ya nani. Hivi nizamu kweli achukue ya mtu kweli jamani?
Sasa hizo ni tambo za mashabiki tu.
Viongozi wenu walisema, lakini
Ni viongozi, kwani viongozi wao hawana utani? Hizo ni tambo za
msemaji wenu alisema nizamu atachukua hata ya nani ya dereva wa basi.
yeye mwenyewe kwanza muda mfupi hiyo nidhamu imeoneka tu kaishindwa kuibeba mabegani mwake. Kwani kacheza yule hata msimu, hata nusu msimu alifikisha?
Tumeshangaa.
Ujue ni, yani ujue huyo nidhamu yake ni mbovu na imeshinda kurekebishika. Na ndio maana mpaka viongozi wakasema huyu hafai, ujue huyu alikuwa hafai kweli, na tulikuwa tuna wasiwasi. Huwezi jua, mkasema huyu mtu bwana tumpe nidhamu, kumbe mwenzenu ndo wafukunyuzi wa mambo yetu wa kututolea hadharani.
Na hii kauli ya bilioni 10 hivi kweli unaathiki kweli Yanga kutumia bilioni 10 kusajili au ni propaganda tu kuelekea uchaguzi?
Hao bwana hao hawatabiriki, hawaaminiki asilani abadani. Hawa kama wanaweza kuihonga timu nyingine wapate matokeo au kutoa pesa timu nyingine Simba wafungwe wasipate matokeo, wao unashangaa kutoa hizo hela. Kutoa hizo hela Yanga sio shida zao, washazoea michezo yao hiyo. Ushaelewa? Washazoea michezo, hatushangai, ila sasa waje nao vizuri hiyo bilioni 10 yao isije ikapata potea. Wakatangaza bilioni 10, mwisho wa siku wakaenda kusajili vitu ambavyo havieleweki. Si hatusajili, hatunasajili tu kimya kimya. Tunatumia akili, hatutumii hela.
Hivi unazungumzaje Aziz Ki kurudi Tanzania? Aziz Ki wa moto. Aziz Ki yuko na mtoto mdogo yule kutoka Uganda hapo. Hivi wana Simba mtapeleka timu kweli tarehe 12?
Bwana wewe, Aziz Ki atishi wala ang'ati. Ushaelewa? Atishi wala ang'ati. Kama kaenda Wydad kashindwa, anarudi hapa Tanzania atatutisha sisi. Sisi ni timu kubwa. Sisi sasa hivi tushakuwa level zetu ni nyingine za kimataifa huko. Hatuwezi kushindana na wachezaji ambao wanarudi kucheza katika timu ambazo za kawaida. Sisi hatumuogopi wala hatuogopeshi, kwa sababu tushacheza naye. Aziz Ki alikuwa hapo nyuma, sio sasa hivi.
Hivi umemuona kweli Aziz Ki sasa hivi?
Nimemuona mimi bwana, ningemuona Aziz Ki ni mtu angetoka Wydad akahamia Al Ahly, angetoka Al Ahly akahamia timu nyingine kubwa zaidi, ndio ningesema kweli ningemrespect. Lakini kaenda kucheza tu Wydad, alafu alikuwa anawekwa benchi. Kaona kule hachezi. Ina maana kama uchezi bado hujawa mbadala wa mtu.
Lakini wana Simba sasa hapo mnakuwa mnajifunga wenyewe. Kuna mtu anaitwa Chama, Clatous Chama, alitoka hapa Miquissone, akaenda Al Ahly akawa anaokota mipira tu. Karudi Simba, sasa hivi hajulikani yuko wapi. Haya, huyo Chama mwenyewe alikuwa wapi? Karudi hapa Simba na bado akaperform. Yaani huyo Chama alitoka nje, karudi Tanzania na bado akaperform. Kwa hiyo hata Aziz Ki anavyorudi performance bado ipo.
Aje vizuri sasa, asishindane na Chama. Chama yule pale Nyani Kongwe, unajua lile ni Nyani Kongwe, alizeeki. Na msimu huu asipoangalia Chama atakayoyafanya pale Msimbazi, kuna watu watalia. Wao wasajili tu, lakini sisi tuna vitu vyetu wenyewe. Unaweza ukawa nyota yako ni ya kuchezea Simba, ukafosi uende sehemu nyingine, unaenda kujishusha.
Kwamba Chama nyota yake iko Simba.
Nyota yake iko Simba, naye mwenyewe anajua. Alafu acha nyota tu, mapenzi yake yote. Unaonaje mtu wewe ukifanya kitu ambacho unakipenda, kukaa sehemu ambayo unaipenda, utakaa kwa ufree? Ndio Chama sasa. Chama kama aliondoka, aliondolewa kwa miemko na watu vishawishi, akaona ngoja niende huku, kumbe kwenda huku alikuwa anaua kipaji chake. Chama hakutolewa Yanga Africa akacheza Singida Black Stars. Kwa heshima, kwa heshima ya klabu yetu aliyotufanyia ni makubwa, na ndio maana tukamrudisha, rudi nyumbani.
Lakini msemaji wenu unajua aliongea kitu gani kipindi Chama anaenda Yanga? Sijui mzee kuchechemea, sijui ana kiwango. Hivi nyinyi wana Simba mna nini lakini? Mbona mnajifunga wenyewe?
Sisi tulikuwa tunampenda na yeye mwenyewe anajua kwamba mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba tulikuwa tunampenda Chama.
Sasa mbona mlikuwa mnasema naenda kuchukua mafao Yanga?
Mtu mzima akosei. Mtu mzima akosei. Chama aliondoka kuona kama atatukomoa sisi, lakini sivyo, akajikomoa yeye mwenyewe. Lakini karudi. Hatutaki kumsemea sana mchezaji wetu Chama kwa sababu tunampenda na anajua kitu gani alifanya, alikosea. Basi kama kakosea, kusameheana kupo, na ndio maana karudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaamua afanye makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya.
Tumalize sasa na jezi. Wana Simba hamna siri. Hilo utake ukatae, usikatae. Wana Simba hamna siri. Jezi zenu mnaenda kuzindua sijui lini hapa.
Tarehe 25.
Lakini tarehe 25 tayari tushaanza kuziona zimevuja.
Tena sio kuziona jezi mbovu zimepigwa sijui na Camon 20 huko. Shida nini? Kwa nini vitu vyenu hamuviweki ndani? Mbona wana Yanga wenzenu wako kimya kimya? Siri siri, uone jezi inavuja. Nyinyi mna kitu gani wana Simba? Mbona kuvujisha jezi ni kawaida yenu? Mnafanya Heruti mpaka anakasirika kule. Kopi kibao za jezi wana Simba.
Sio shida zetu. Kwanza ukiona hivyo ujue Simba ishakuwa timu kubwa. Unashangaa uzi wa Simba unavuja. Huko Manchester jezi zinavuja, Real Madrid jezi zinavuja na zinatoka zile zile watu wanavaa. Yaani sisi tushatoka humu ndani sasa hivi tuko level nyingine. Hiyo jezi ya mwaka jana hii, uzi wa mwaka jana ulivuja hivyo hivyo, si ndio? Watu wakasema mbaya mbaya, upigaji picha yao mbaya, sio ameenda kupigia picha kwenye ukuta wa choo, sio mbaya, lakini angalia uzi ulivyotoka. Angalia
Wanaenda kupiga kwenye nini?
si ile mradi tu watukomoe.
Ukuta.
Sisi mashabiki wa Simba tunamwamini Jayrutty. Tunamwamini 100%, hatutoi hata 1%, tunamwamini 100%. Uzi wa msimu huu utakaotoka msimu huu, mimi nakwambia mashabiki wa Yanga watauvaa. Watauvaa japo kwa siri siri, watauvaa tu.
Kwamba yani wewe una nini cha kukupa nguvu ya kuongea namna hiyo yani wana Simba?
Huu msimu ulioisha hatukutegemea kwamba tutavaa uzi ambao hata ufue mara 500, hata ufue mara 50, ufue na sabuni ya kipande, ufue na sabuni ya magadi, ufue na sabuni ya unga, ufue na sabuni ya maji, utarudi kwenye hali yake ile ile kama umeununua jana. Sasa huo msimu unaokuja, hiyo tarehe 25 watu watasimama, alafu sisi hatuzindui jezi zetu vichochoroni vichochoroni. Tunazindua jezi zetu sehemu zenye hadhi, zenye nyota. Ngorongoro ni hifadhi ya taifa. Kwanza tunaenda kuutangaza nchi yetu. Tunaenda kutangaza nchi yetu, utalii wa ndani wa nchi yetu. Kwa hiyo pale tutakuwa na ndugu zetu wazungu ambao watatoka nje watakuja kutusapoti na jezi zitaenda na nchi yetu tutakuwa tumeitangaza utalii wetu wa ndani.
Sasa nyinyi endeleeni hivyo hivyo kuwekeza hela kwenye jezi, wenzenu wanasajili. Tukija NBC mwanze kusema wananunua mechi.
Hiyo tarehe 12 hiyo ngao ya jamii. Picha linaanzia hapo. Yaani picha ndo linaanzia hapo.
Tarehe 12.
Sisi safari msimu huu tunakomba, hatuachi kitu chochote.
Msimu huu?
Tunakomba kila kitu, hatuachi hata vumbi huko nyuma.
Asante, asante sana.